Watu wote Mungu aliotaka kubadilisha maisha yao, cha kwanza alibadilisha majina.
All people that God wants to change their life, first change their names.
Labda kama wazazi wako walikuwa rohoni. Yohana Mbatizaji, kasome wakati wa kupewa jina Yohana.
John the Baptist, read about how he was named.
Maandiko yanasema nini?
What does the Bible say?
Malaika anamtokea nani?
The angel appeared to Zacharias.
Zakaria, anamwambia mke wako Elizabeth atazaa mtoto.
Zacharias receives the news, your wife Elizabeth will have a child.
Atazaa mtoto wa kiume.
She will have a boy child.
Kwa sababu Mungu amemsikia
Because God have heard her and God has seen your service.
na ameuona utumishi wenu. Zekaria akamuuliza malaika,
Zachariah asked the angel, how possible is this word?
litakuwaje neno hili? Maana mke wangu ni bibi na mimi mwenyewe ni babu kikongwe.
Because my wife is advanced in years and I am old.
Angalia maandiko yanasema nini?
See what the Bible says.
Malaika akamwambia utakuwa bubu mpaka mtoto atakapozaliwa.
The angel said, you shall
Hutaongea, maana tukikuacha mtoto akiongea utampa jina la babu yako.
become dumb from now until the day the child is born. Otherwise,
Ukishaanza kuona una mimba, anza kumwambia Bwana, kwanza niambie ni wa kike au wa kiume.
when you conceive, begin to ask God, the male or female, and ask God, what is the name of this child I'm carrying?
Alafu Bwana niambie jina ni nini. Usiwape watu majina kwa kuiga.
Don't give names by just imitating from other people.
Alama ya kwamba Zekaria amepata jina la Mungu, alikuwa bubu mpaka siku mtoto alipotahiriwa kupewa jina.
The mark that Zachariah
Sasa angalia mizimu ilivyokuwa inamtafuta Yohana Mbatizaji.
got the name from God is he was a dumb. See how the ancestral spirits sought John the Baptist.
Ngoja nikuonyeshe mizimu inamtafuta Yohana Mbatizaji.
Let me show you the ancestral spirits seek him.
Wakati wa kumpa jina, maandiko yanasema ikawa siku ya 8 wakaja kumtahiri mtoto, wakataka kumpa jina la baba yake Zakaria.
At the time to name him,
Mizimu.
so these are the ancestral spirits.
Go there, look. Mimi sijui kama unanisikia kitu nasema. Umewahi kusoma hilo andiko?
Have you read that scripture?
Ona hapa. Huyo ni Yohana Mbatizaji.
That is John the Baptist.
Anatakiwa aje asimame.
Was supposed to come to stand,
Alisimamie kusudi la Mungu. Ni sawa si sawa?
to stand the will of God.
Siku ya kumpa jina, maandiko ikawa siku ya 8 wakaja kumtahiri mtoto, wakataka kumpa jina la baba yake Zakaria, mzimu. Oh.
So they want to give the child the name of his father Zacharias. That is the ghost.
Jina la babu.
The name of the grandpa.
Sasa hawajatuambia babu yake alikuwa anaitwa nani, lakini walitaka wampe Yohana jina la babu yake.
They did not tell us, but they want to give John the Baptist the name of the
Angalia mstari unaofuata, mstari wa 61. Mamaye akajibu akasema, la sivyo, bali ataitwa Yohana.
mother said, not so.
Kwa sababu huyu mama alikuwa na uvuvio wa Roho Mtakatifu. Angalia mstari unaofuata. Wakamwambia, hapana mtu katika jamaa zako aitwaye jina hilo.
They said, there is no one among our people who is called by this name.
See the impact of it.
It's a ghost.
Mungu aliponipa mtoto wa kwanza akaniambia ataitwa Sidike.
When God gave me the first child, I said, called Silicon.
Sikuangalia kuna Mtanzania anaitwa au haitwi.
I never looked whether there is one in Tanzania or not.
Wa pili akaniambia ataitwa Mekadiske.
The second one was given that name.
Nikamuita, unataka utaki, ndo ashaitwa.
I called her that way, whether you like or not.
Watatu akaniambia ataitwa Hoen.
The third also was given a name.
Afanani, anafanania, utajua mwenyewe.
Whether
Sitaki discussion, nasikia Mungu anasema nini.
it's similar or not, I don't like discussion. I hear what God says.
Sasa unayakariri hayo majina ni kitabu.
So you want to cram these names? Is this a book?
Usifikiri kukariri majina ya mtoto wa mchungaji ndo kuingia mbinguni.
I don't think cramming the names of the children of a pastor is
Wakamwambia hapana mtu. Hebu rudia nyuma yangu, sema hapana mtu katika jamii zao aitwae jina hilo.
hapana mtu katika jamaa zako aitwaye jina hilo.
Angalia mstari unaofuata. Kwa nini mvutano upo?
Why there is this common?
Wakamshirikisha babaye wajue atakavyomuita. Mstari wa 63. Akataka kibao. Kumbuka sasa hiyo ni bubu na kiziwi asikii.
Remember, he was dumb. He can't hear.
Akaandika ya kwamba jina lake ni Yohana. Wakastaajabu wote.
He wrote down his name is John. So they were all marveled.
Mizimu inamtafuta Yohana Mbatizaji.
The ghosts are seeking John the Baptist.
Vipi wewe? Mwangalie jirani yako, mwambie mizimu, mapepo yanamtafuta Yohana, wampe jina la ajabu.
What about you?
Wewe vipi, umeitwa nani? Wakati wanataka wabadilishe jina la Yohana, ni kama jina wanalibadilisha, lakini jina ndio hatima.
Do you know when they want to change the name, like they change it, but the name is a destiny.
Mwingine anasema hivi, Biblia wanaisoma kila siku Lakini leo umetakiwa uone hichi nilichokuonyesha hapa, ili usije ukadharau swala linaloitwa nini?
Someone asked me, do I read the Bible every day?
Jina.
I'm showing you that you should not ignore what we call name.
Habari ya kuwapa watu majina kwa msisimko,
The story of giving people names because of emotions.
kuwapa watu majina kama ulipewa namna hiyo hujachelewa bado.
If you are given a name like that, you are not late yet.
Rudi kwenye maono yako.
Come back to your visions.
Watu hawafanani walivyo
People are not similar the way they are because the names they are carrying, the names they answer,
kwa sababu ya majina waliobeba. Majina waliobeba yamebeba laana.
they carry curses.
Majina waliobeba yamebeba mikosi.
The names they answer, they carry misfortunes.
Wewe mwangalie Yohana Mbatizaji, ana kazi kubwa ambayo Mungu anataka amtumie, lakini wakasema tumuite jina la babu yake.
See John the Baptist. He has a great work God wants to use him. But they say, let us call him the name of his grandpa.
Mama akasema unasemaje? Mama akasema aitwe Yohana.
The mother said, no. She called
Watoto wakasema Yohana, hakuna mtu amewahi kuitwa Yohana katika mji huu.
People said, in your family, no one is called John.
Akasema tumuulize baba yake.
Let's ask the father.
Baba alipoitwa ni kiziwi, ni bubu.
When the father was called, is cut here, is also down.
Wakamwambia mpeni kibao aandike.
They said, give him a slate to write.
Baba akaandika Yohana.
So he wrote, inscribed John.
Kila aliyeona Yohana akastaajabu.
Everyone saw John, were marveled.
Hadi kiziwi, bubu analitaja hilo hilo jina.
Even the deaf and the dumb mentioned the same name.
Kwa nini? Kwa sababu ndio lilobeba hatima.
Why? Because that is the name that carried his destiny.
Sasa nakupa assignment, kila mmoja akatafute maana ya jina Yohana ni nini, kwa sababu kila jina lina maana yake.
So I give you assignment to find out the name, the meaning of the name John.
Wakataka kumpa jina la babu yake.
They wanted to give him the name of the grandpa,
Sasa rudisha mstari wa 62 nikuonyeshe. Wasema wakataka wampe jina la baba yake nani? Zekaria.
Zacharias.
Nikupe tu siri, kwa tafsiri nyingine wakataka kumpa jina la babu yake.
In other words, they want to give him the name of the grandfather.
Kama wewe ambavyo ulitakiwa kupewa jina la bibi yako ama babu yako, lakini kinachowindwa ni hatima yako.
But in all this, what is hunted is your personal destiny.
Hivi vitu watu walichelewa kuvijua baada ya kuokoka, wakakaa kwenye kanisa hata miaka 10, baadaye wakajikuta wamerudi duniani moja kwa moja. Hawajui hata wanaanzia wapi, hata wanaishia wapi. Zile roho zimekuja zikasema wewe ni wa kwetu, huwezi kutuacha kirahisi namna hiyo. The process of deliverance is a continuous process.
Mchakato wa ukombozi ni endelevu.
Na nimekuja kugundua kwa kadri viwango vinavyoendelea kwenda, na kwa kadri hiyo hiyo kuna vitu Mungu anakufunulia kukuweka sawa.
And I've come to learn that the more you continue deliverance, in the same way God continue to correct you.
Kwa hiyo ukawa unamuota.
So you were dreaming
Ndio baba, nikawa namuota sura yake, lakini ni msichana kabisa.
Ulimkuta akiwa hai?
Amefariki sasa hivi.
Wewe ulimkuta na yuko hai au kwa hiyo ulikuwa unamjua?
Ndio, namjua vizuri. Amekufa si miaka 4 au 3 nyuma.
Sawa,
Ehe.
Sasa hiyo kitu unafikiri ilikuwa inakuzuia namna gani kutembea na Bwana?
Kiukweli ilikuwa inanizuia sana. Unaweza ukajikaza kuja hapa unamtukuza Mungu, lakini humo ndani kuna vitu vinaongea vingi.
Wadudu, sema wadudu.
Ni kweli.
insects.
Wachungaji tusipojua hivi vitu tutaumizwa sana na watu. Mi kwa kiwango nilichofika hakuna mtu ananiumiza. Kuna saa nagundua ni wadudu wako wamepanda.
If pastors don't know these kind of things, you'll suffer a lot. Sometimes I know these are just what insects who are now infesting.
Alafu nikupe tu siri hakika yake.
And the secret is surely,
Nimekuja kugundua kwenye safari ya imani,
I've come to learn in this journey of faith,
kitu pekee cha kumuomba Mungu ni usipungukiwe na neema ya Mungu. Inaweza kawa ni Petro kabisa na ikafika mahali pa kumkana Kristo.
you might be
Kitakachokusaidia tu ni neema ya Mungu. You might be Peter.
what will help you.
You love God genuinely, but you are possessed to deny him. If you are shorted of his grace, that's the end of you. Kuna tofauti ya Petro na Yuda. Yuda hakusaidiwa na neema ya Mungu. Wakati Petro amemsaliti Mungu na kumkataa Kristo na kumsema vibaya, hatuoni akienda kujinyonga. Ni kweli si kweli?
True.
Tunaona analia na kutubu na bado ni kuhani, apostle, si ndio?
Amen.
Lakini Yuda tunamuona amemuuza nani? Yesu.
Yes.
Kilichofuata nini? Kwenda kujinyonga. Kuna watu ukishaondolewa kanisani hutakaa urudi, kwa sababu ile neema inakuwa imesha kupungukia. Na kuna wengine wanaweza wakaondoka hata miaka 20, lakini ile neema ikawatafuta. Wash and pray. Neema ya Mungu inatunzwa.
The grace of God is kept.
Neema ya Mungu inatunzwa.
The grace of God is kept.
Neema ya Mungu inatunzwa.
The grace of God is kept.
Kwa tafsiri nyingine, muonyeshe Roho Mtakatifu ushirikiano.
In other words, collaborate with the Holy Spirit.
Yaani muonyeshe nathamini sana kunitoa uliponitoa kwenye matope.
Show Holy Spirit, I value where you took me from.
Nathamini sana kuja kunilokota tena niliyekuwa nimeanguka.
I value to pick me, a person was forgotten.
Do you know there are people they think
Unajua, kuna watu wanafikiri
Repent and repeat, repent and repeat.
Kwamba kutubu na kurudia, kutubu na kurudia.
That's how they think that God loves them much.
Wanafikiri ndivyo Mungu anawapenda sana.
In fact, most of scenarios, repenting and repeat, repent is a sign of pride in your heart.
Hakika matukio mengi ya kutubu na kurudia tena, kutubu na kurudia tena ni alama ya kiburi katika moyo wako.
You have a pride in your heart.
Una kiburi cha moyo.
Ni ama ukubali kunyenyekea, uonyeshe ushirikiano na neema.
You must agree to humble yourself. Show him collaboration in the grace.
Mwambie jirani yako, shirikiana na neema.
Tell your neighbor, collaborate with the grace.
Ndio maana Yesu akawaambia wanaposali waseme neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele.
That's why Jesus told them when they pray, they say,
Hiyo ndo tafsiri ya hiyo sala umefundishwa kwenye dini yako, unaisema kila siku.
that's the meaning of that prayer that we have been told. The grace of Jesus Christ.
Kwa nini watu wanasema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele?
Why do they say the grace of Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of Holy Spirit be with us now and forevermore?
Kesho naanza semina hapa ya siku 3 ya kufundisha namna ya kuomba, na nitakuonyesha kuna aina ya maombi kama 18 kwenye Biblia, a transformative prayer.
Tomorrow, I show you
That one, it's part of it all.
there are 18 types of prayers according to the Bible. Na hiyo ni mojawapo.
Tatizo ni kwamba wewe umekariri neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen.
The problem, you're used to it.
Unaelewa maana yake ni nini?
Do you know the meaning of that prayer? The grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of Holy Spirit be with us.
Alafu mwisho anasema ukae nasi sote sasa na hata milele.
And he finally say, be with us. Be with us now and forevermore.
You are irrelevant in this kingdom if you are shorted of his grace.
Haufai katika ufalme huu kama hauna neema yake.